Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Ni haki waja Allah tuanze wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Allah ambaye tunamsifu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake ndiye tunajikinga kutokana na shari za nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa ipungufu. Hakika aliongozwa na Allah tabaraka wa taala hakuna kumpoteza, na yule ambaye Allah kamwacha katika upotevu wake, basi huyo amepotea wala hatopata wa kumuongoza. Nashahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika nashahidilia kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja na ni mjumbe wake Allah. Mazungumzo aliyokuwa bora ni mazungumzo ya kitabu chetu Qur'ani, na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo baya katika dini ni jambo la kujianzia. Kila jambo lisiokuwa na asili katika Qur'ani wala katika mafundisho yake mtume wala katika mwenendo wa maswahaba viongozi baada ya mtume, jambo hilo huchukuliwa na kuhesabiwa katika dini ya kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zitazompelekea mja kuingia katika moto. Allah tunamuomba atukinge kwanza na upotevu, pili atukinge na moto wa Jahannam. Alitangaza vizuri mtangazaji aliposema kwamba darsa letu ni darsa la tauhid, na kama mnavyokumbuka tunaogelea kwenye kitabu chetu At-Tauhidul Muyassar, lakini leo kidogo kitabu nyumbani kwa kweli nimekitafuta sikukiona. Nimejaribu kuvuta fikra nilikiweka wapi, kwa kweli mpaka sasa nikawa sijapatia sawa sawa. Lakini leo ni siku ya darsa, nikasema pamoja na hivyo darsa lazima liendelee, lakini leo tutatoka nje kidogo ya kitabu chetu tuingie katika hayatu ijtimaiya Katika maisha ya kijamii. Kwa hivyo leo nimependa tuzungumzie mada ambayo kidogo iko mbali ya watu sana, lakini ni dini. Uislamu haukuacha kitu, umezungumzia. Kisomo chetu cha leo, tasrihun biihsan, ni sehemu, ni maneno mawili katika aya takriban ya 237 katika Suratul Baqara, sura ya pili. Kwa hivyo leo ndugu zangu, katika maisha tunayoishi vie social, nimependa leo tuguse kidogo namna ya kuachana. Uislamu ni tofauti na madini mengine. Madini mengine yamejiharamishia talaka, kwamba iwe iwevyo mtabaki hivyo hivyo, hakuna talaka. Kwenye kitabu wamekiita eti ni cha Mungu, Biblia, wamejiharamishia kabisa, eti hakuna talaka. Lakini ukiingia ndani ya maandiko yasiyokuwa aya, utakuta kuna andiko zinazungumzia habari ya talaka, namna ya kuachana. Lakini Uislamu uko wazi. Aliyetuumba Allah tabaraka wa taala anatujua zaidi kuliko tunavyojitambua na tunavyojijua sisi. Maana yawezekana watu wakaishi pamoja, lakini ikafikia kwenye stade ambayo kuishi tena pamoja haiwezekani. Uongo kweli jamani? Imefika kabisa kwa hali gisa ya watu wako kusema waishi pamoja ni matatizo. Sasa wenzetu kwa kuwa wamejibana, sasa inabidi wanatumia katika lugha yetu ya mjini kata ya mwisho. Hakuna njia ya kuachana, mtaishi hivyo hivyo. Bana, mimi simtaki, mtaishi hivyo hivyo. Sasa akishaona kwamba hakuna namna, kata ya mwisho, anaenda kumtafutia kale kadawa kapanya kale. Fikia hiyo siku sombe na kinono safi kabisa, alafu anadokeza mle. Wewe unatoka kazini ukitizama sombe, mashallah, unatizama inakupa moyo kabisa. Sema pamoja na kuwa mke wangu ana hasira na mimi, lakini leo kidogo amenifurahisha. Kumbe unaondoka, unateremsha, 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 tumbo linakataa. Sheikh, peleka hospitali, mtu hana kazi. Uislamu haukutaka hivyo. Uislamu haukutaka hivyo. Ndiyo maana ikaja neno lisemalo abghadul halali inda Allah at-talaq, kwamba katika vitu vya halali ambavyo havimfurahishi Allah ni talaka. Allah amekitaja ndani ya Qur'ani, amezungumzia Allah talaka na akasema ya kwamba kuna nafasi nafika watu wanaachana. Leo nieleweke, sizungumzii talaka leo, nazungumzia kufanyaje ile saa kuachana, mtaachana aje? Talaka tayari umeshaitoa, sawa? Sasa ndiye mnaachana, mtaachana aje? Jamaa, naeleweka hapo kidogo? Talaka nimeiacha huko, yaani stadi ya talaka nimeshaipita, alafu tumeingia kwenye stadi nyingine. Talaka tumesema ni kitu halali, lakini hakimfurahishi nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa talaka katika Uislamu imechukuliwa mfano wa dawa, haitumiki ila wakati mtu anaumwa, au sio jamani? Dawa ya malaria inaitwaje? Kinini. We ni mzima, haumwi malaria, utakunywa kinini? Na ukinywa itakuwaje? Utadhurika, maana wewe umeweka dawa nafasi ambapo haistahili. Kwa hivyo Uislamu unachukua talaka kama dawa.
Inatumika wakati pana maradhi ambayo imeonekana kwamba dawa yake ni hii. Lakini pamoja na masikitiko, wengi wetu sisi tumeichukua talaka kama chakula. Kama nini? Chakula. Maana chakula unakula wakati utakao. Eba leo nitakula kabla ya swala, wanakuandalia. Eba leo nitachelewa kidogo, baada la isha afu kidogo masaa kama mangapi ndio nitakula. Ni hivyo tu. Unatumia utakavyo kwa wakati utakao. Talaka sio hivyo. Na ikifikia sasa kuachana, Uislamu umetufundisha namna ya kuachana. Kata kuthibitisha kwamba talaka imetajwa ndani ya Uislamu, Allah mwenyewe katika sura ya pili aya 250 na 229 Allah anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, at-talaqu marratan fa imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan. Allah anasema kwamba talaka ni mara mbili. Fa imsakum bima'rufi, unaweza kuwa umempa talaka lakini katika ule muda wa eda ikakujia fikra, kaona jamani, kwa nini niachane na mke wangu? Inawezekana ni sheitani amepita kati yetu bwana. Inawezekana ni sheitani kamtembelea mke wangu pamoja na kuwa na makosa, acha nimsamehe. Ukarejea mkaishi naye kwa wema. Au imeshindikana, ndiyo Allah anatuambia au tasrihun biihsan, au mnaachana kwa wema. Mnaachana kwa wema. Ndio kisomo chetu sasa sisi hapa, kuachana kwa wema. Inawezekana ndugu zangu, umeshauri imeshindikana, umemweka chini mke wako, umemshauri imeshindikana, umechukua muda wa kumvumilia imeshindikana. Kadiri unavyomvumilia, labda yeye anakuona kwamba wakati mwingine anaona huyu hawezi akanifukuza huyu, mimi nikisema nimesema. Na kuna wengine wanawake, yeye ndo anakuletea karatasi na kalamu, andika. Kama ukuandika uko mbwa, usipaniki. Wana wengine sasikia hivyo ana panic, mimi niko mbwa, leta. Usipaniki. Kama wewe ni mbwa, yeye ni mke wa nani? Jamani, usipaniki. Kama amekutukana, kama ukuandika wewe ni mbwa, basi kama wewe ni mbwa, yeye ni mke wa mbwa. Sasa anayeaibika hapa, anayestahili kuonekana kwamba ameaibika mjini ni mbwa, ni mke wa mbwa? Jamani, semesheni ukweli. Nani anastahili kuaibika? Apita sisi, yeah. Sio mtu mwanamke, mume wake ni mbwa. Auzubillahi minash rajim. Watu watashtuka. Kwa hivyo mbwa ikipita kwanza atapewa heshima, eti mbwa wana. Allah tuhifadhi, ni balaa. Sasa ndugu zangu, asili ya mbwa ikila mtu watu hawashangai. Mbwa ikila mtu watu hawashangai, si ndio kawaida yake? Ameliona nini na mbwa te, hey. Basi bana. Lakini mtu akila mbwa, mwa mnasemaje? Ukigeuza tu watu amechinja nini mbwa? Bila acha vitu hivyo. Acha Uislamu utu tu na mazingira yetu. Mbwa hii. Huyu mtu kwa kweli ni mtu hatari sana. Kwa hivyo mbwa ikila mtu watu hawashangai, lakini mtu akila mbwa watu watashangaa. Sasa mke anapokutukana kwamba wewe ni mbwa, usipaniki. Eti na wewe ndio fiko naandika talaka si mke wangu, nenda. Usipaniki. Kwa sisi wanaume tuna kile kitu tunaitwa ile kugarder sang-froid, au sio jamani? Unaidhibiti nafsi. Wewe ni mbwa.
Sijui nini, matusi chungu tele, unakaa kimya unamtizama tu. Lakini mroho usimwambii mimi ni mme wako. Kwa hivyo sifa zote ambazo uko unatoa ni sifa za mme wako hizo. Ulivyokubali wewe kuolewa na huyo ambao unayemsema, basi ilionekana wewe ulikuwa ni mdhalili wa kupita kiasi. Usipanic, usiandiki shekhe. Kaa kimya, na ukiona ameendelea toka zako kazunguke kidogo. Rudi, rudi ameshasinzia. Maana leo unaona watu wengi leo unaona mtu anakuja kusema televisheni kwako. Ndani ya nyumba mna mambo mengi. Kwake ana televisheni. Sasa napenda kuona mpira, tuko wengi, kakimbia huyu. Sio kwamba anaona mpira wako wengi, amekimbizwa ndani, kumechacha. Maana akiingia kuna wale kina mama anakuanzia mlangoni anakudaka. Dhibiti nafsi. Wakati wa kuoa unawaza aliyeulizwa ni mwanamke. Nani kaulizwa mara ya kwanza? Umekubali? Ukasemaje? Wewe ulikubali nini? Ulikubali teatre au ulikubali tu kwamba ni mchezo wa kuigiza? Ulikubali kwamba utapambana, jikaze. Lakini sasa umejikaza, imeshindikana. Akasema sasa mimi naona mambo ni mazito hapa. Ukaita familia mbili zikakusanyika. Mara ya kwanza, mara ya ngapi, imeshindikana. Mashaikh wali wa ndoa, imeshindikana mpaka fasi kwenye nafika kila mtu anakuwa anasema na ule mwanaume bora angefanyaje? Waendelee kuesha au mwache? Inafika kafasi watu wanaanza kutoa fatwa, wewe hujasema au mwachi huyu mwanaume, sijui kuna mwanamke utamngangania, mwache. Umemvumilia, umefanya baraza zimekuwa 20, mara anafunga mizigo, mara nini. Ikifika sasa kuachana, mambo yameshindikana, ndio kisomo chetu. Allah anatuambia au tasrihun biihsan, pamoja na kuwa mnaachana, mtaachana kwa wema. Jamani, hilo neno limesikilizika? Sio tofauti na watu wengine kuachana kwa kupigana. Mwanamke aenda nyumbani unaweza amegongwa na remorke. Huo ni Uislamu modeli gani? Tie, Qur'an imesema wadribuhunna. Wadribuhunna unaifasiri wewe? Muulize mfasiri Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, maisha mazima hakuinua mkono kumpiga mke wake Mtume Muhammadin. Na sisi tumeambiwa aje, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Uswatun hasana. Ona amepanda panda jazba, toka zako nenda. Na basi ndo amekuja juu, basi chukua mshware sasa. Ndo amekuja juu, chukua nini? Naona mnanicheka. Maana watu wamezoea jido. Unaona mwanaume anampiga mke wake kichwa. Shekhe, hii ni balaa shekhe. Kichwa, ngumi, teke, maigeri, mwanamke kule. Subhana muqallibal qulub. Hajatufundisha hivyo Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hata katika matokeo mazito Rasul anakuwa na ile kitu mnaita maitrise de soi-même. Yuko barazani, ameikaa barazani kwa Aisha na maswahaba zake. Mkewe Bi Zainabu katayarisha michopoko, anamwagizia Mtume, kampa mtumishi, mpelekee Mtume kule. Chapati shekhe zimepikwa na kitoweo, vimeeneza makondition, vimeeneza masharti, mchuzi mzito shehe, unaweza kuweka kwenye mushkaki ukakubali. Aisha yuko chumbani anavuta pumzi, ujumbe unamkuta. Na alikuwa anamjua kwamba katika wakeze Mtume Bibi Zainab bintu Jahshin radhiyallahu anha alikuwa akiingia mafigani, habari zingine. Aisha akajua ni Zainab huyo. Sasa wewe mpaka nitumie. Na Aisha aliolewa bado mdogo sana kwa Mtume. Kwa hivyo kuna mambo yalimtokea yanakwenda sambamba na umri wake, au sio jamani? Sasa anavuta pumzi, anasikia habari Zainab huyu mpaka atume huku kwangu, sange mgoja kule kule. Aisha anatoka anakutana na mtumishi, anaingia. Kilikuwa ni kisahani kikubwa Cha mbao, kisinia cha mbao, alafu pa sahani mbili, kitoweo na chapati. Aisha akakipiga kampapu,